TBC1 unaangalia Football Family. Ni kipindi hiki kinachokujia kila siku za Ijumaa saa 9:30 alasiri. Marudio ya Football Family ni siku za Jumamosi. Kwenye Football Family leo hii tutaiangazia ligi ya Uingereza inayokuja, lakini pia tetesi. Labda tutaanza na tetesi juu ya wachezaji na matukio katika soka, kitu gani kitakuja kujiri. Katika kujadili hayo studioni leo ninaye Haji Mwilima, lakini pia ninaye Ule Mjengwa. Karibu mtazamaji wa TBC1. Haji Mwilima, siku nyingi ulipotea kidogo, ulikuwa na Idi, ulikuwa na Euro, bila shaka timu yako uliokuwa ukiifikiria itakuwa imefanya vizuri, lakini kimsingi kulikuwa na matukio mengi. Tulikupoteza kidogo hapa katikati, lakini sasa umerudi, tunashukuru sana. Watazamaji wa Football Family wanataraji kusikia mengi ya kichambuzi kutoka kwako. Ule Mjengwa, karibu sana.
Asante sana.
Wewe pia tumekuwa wote muda wote huu. Haji, tuanze na wewe, tetesi tunataka tukujua kuna tetesi gani, lakini pia tutaangazia, nimewaambia watazamaji wa Football Family, Uingereza, ligi ya Uingereza, ligi kuu ya Uingereza, tutarajia nini kunaokuja, lakini tuanze na tetesi kwanza.
Asante, nashukuru kwanza kwa kuwakuta kama mlikuwa mnaendelea vizuri, na nashukuru kwamba timu ambayo nilikuwa nafikiri mwisho wake itachukua, ilikuja ikachukua ubingwa wa Euro. Kuhusiana na tetesi sasa hivi,
Mtazamaji wa Football Family, mwanzoni kabisa kwenye Football Family, Haji Mwilima, tuna kumbukumbu, maanake aongee kitu tu ambacho anakisema, tunazo rekodi. Alisema yeye Ureno itakuja kutwaa ubingwa wa Euro na imekuwa hivyo. Hongera kwa utabiri uliokuwa sahihi, Haji Mwilima.
nashukuru.
Sasa tuje kwenye kile ambacho nataka kukisema.
Kitu ambacho sasa hivi baada ya Euro, makocha wengi wa vilabu mbalimbali walikuwa ndio eneo lao ambalo walikuwa wanatizama wachezaji ambao wameperform vizuri na wawekezaji wengi matajiri wenye timu ambazo wanamiliki timu zao kama matajiri wa Manchester United, vile vile Chelsea na vilabu vingine vikubwa duniani Real Madrid, Barcelona na AC Milan, Inter Milan. Hivi ndio vilabu ambavyo mara nyingi vinaingia sokoni kuchukua wachezaji bora. Kwa hiyo sehemu halisi ambayo ilikuwa wanaweza wakapata wachezaji wao ilikuwa katika mashindano ya Euro pamoja na Copa America. Kwa hiyo sasa hivi tunasikia tetesi, lakini tetesi kubwa zaidi hadi sasa hivi ni ya mchezaji ambaye ni Paul Pogba, ambaye vilabu vingi vinamtolea macho. Kila ka Madrid wanamtaka, Man United wanamtaka, Juventus bado wanataka wakae naye na mambo kama hayo. Lakini vile vile tumeona kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri na wamejitengenezea soko kama Payet ambaye alicheza vizuri katika mashindano ya Euro na timu yake ya taifa, ameweza kuongezea market katika jina lake, na vile vile kuna vilabu ambavyo bado vinamtaka. Inter Milan wameonyesha nia kuwa wanamtaka, na AC Milan pia wamesema kama wanataka awe ni mmoja wa mchezaji ambaye atawahudumia msimu ujao.
Ule umemsikia Haji Mwilima anazungumza juu ya kile ambacho tetesi na Pogba amekuwa ni kwenye soko mchezaji anayetafutwa na kila mtu. Lakini tukibaki na Ureno, wewe katika uchambuzi wako umeandika kwenye Mwanaspoti kwamba kikosi chao ndio kitakuja kutisha sana kwenye kombe la dunia huko tunakokwenda. Kwa nini?
Ni kwa kuwa tumeona kwamba wana kizazi cha dhahabu. Bado kuna wachezaji wengi ambao wana umri mdogo kabisa. Tumeona Renato Sanches amesajiliwa na Bayern Munich, ana miaka 18 tu. Tunaona wachezaji kama Rafael Guerreiro pamoja na William Carvalho na Joao Mario mwaka jana walishindwa kushinda michuano ya Euro ya vijana chini ya 21, walifika finali na walifungwa na Sweden, lakini kwa kweli walikuwa na majukumu makubwa katika kikosi cha Fernando Santos, na ukimtoa Cristiano Ronaldo, wakina Joao Mario ndo walikuwa wachezaji tegemeo katika kikosi hicho. Kwa hiyo nafikiri kwamba huenda katika kombe la dunia ya mwaka 2018 nchini Urusi, wakina William Carvalho watakuwa wameendelea zaidi kimpira na kwa hiyo kuwa na nafasi kubwa zaidi wa kutwaa ubingwa wa kombe la dunia.
Na wewe una tetesi gani?
Mimi kama Haji alivyosema, of course kuna habari nyingi kuhusu Paul Pogba, lakini zaidi ya hapo tukizungumzia Manchester United, wameshamsajili Zlatan Ibrahimovic pamoja na Mkhitaryan, lakini kuna tetesi kwamba watamuuza Kiungo wao Bastian Schweinsteiger, ikikumbuka kwamba Schweinsteiger kwa kweli msimu uliopita hakuwa na msimu mzuri sana. Ni mchezaji mmoja ambaye kwa mtazamo wangu alishindwa kutimiza majukumu yake. Walipomsajili kutoka Bayern Munich, wengi waliamini kwamba anaweza kuziba pengo la Carrick. Kumekuwa na pengo ya Paul Scholes tangu mchezaji huyo alipostaafu, lakini Bastian Schweinsteiger alikuwa majeruhi kwa muda mrefu msimu uliopita, na kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana kumuuza Schweinsteiger, kumpa nafasi Paul Pogba katikati, na ni mchezaji ambaye atafanya vizuri katika mfumo wa Jose Mourinho.
Mtazamaji wa Football Family, nimesikia tetesi hizo, ndio kwanza tunaanza na tetesi, tutaendelea kuziangazia hizo habari kuhusiana na wachezaji huko tunakokwenda, lakini sasa tunaingia kwenye ligi ya Uingereza yenyewe hiyo, kitu gani ambacho kinakuja kujiri, tuziangazie timu moja baada ya nyingine. Haji, na timu kama tano hivi tunaweza tukaanza nazo, lakini tuone leo tunaishia wapi. Manchester United
Premier League ni ligi ambayo ulimwenguni wanaitizama na msimu huu itakuwa na mvuto, tukitegemea kwamba ni mashindano ya 25 tangu mwaka 1992 alipokuwa ameanza. Kwa hiyo unaweza kuona na katika kipindi chote hicho miaka 13 Manchester walifanikiwa kuchukua Premier League, alafu Chelsea walichukua mara 4, vile vile Arsenal mara 3, alafu Man City wamechukua mara 2, Blackburn Rovers walichukua mara 1 mwaka 1994, msimu wa 94-95, alafu na Leicester City, timu ambayo ilikuwa ilionekana kama msimu uliopita kama imeponea chupuchupu, ilikuja kuchukua msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo unaweza kusema ndani ya miaka 13 ambao Man United walidominate, ambao walikuwa chini ya Ferguson,
walitawala ile ligi Premier League.
walitawala ligi ile. Kwa hiyo baada ya kukosekana safari hii katika top 4, nafikiri imewaumiza kidogo mashabiki wa United na vile vile na wawekezaji wa kina Glazers wamekuwa na shinikizo kubwa kwa mashabiki kwamba wanahitaji kuona Man United inarudi katika sehemu ambayo inapaswa kuwepo, na ukitarajia kwamba ni moja ya timu ambayo ina mashabiki wengi sana Asia, na Asia ndio sehemu ambayo kuna base kubwa ya kibiashara. Kwa hiyo kuanguka kwao kunatishia soko lake katika nchi za China, Japan na nchi nyingine za Thailand na sehemu nyingine huko barani Asia.
Mourinho ameongezeka, nini tafsiri yake?
Of course watu wengi wanatarajia kwamba Mourinho ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana. Alipokuwa FC Porto aliweza kushinda ligi ya mabingwa pamoja na ligi. Alienda Chelsea alishinda ligi, alienda Inter Milan alishinda ligi pamoja na ligi ya mabingwa. Kwa hiyo washabiki wa Manchester United wanaamini kwamba sasa wao pia watakuwa na uwezo tena wa kushinda ligi na kwamba Mourinho ndio kocha wa kuwarudishia katika ligi ya mabingwa. Na ni muhimu sana kwa Manchester United kama club kucheza katika ligi ya mabingwa kwa kuwa saizi dirisha kubwa la uhamisho imefunguliwa, lakini wachezaji bora kabisa duniani wanataka kucheza katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo imekuwa ngumu zaidi kwa Manchester United katika miaka za hivi karibuni kuwasajili wachezaji kama Paul Pogba ambao kwa kweli wanataka kucheza katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Jose Mourinho ni kocha ambaye ndoto yake ni kushinda ligi ya mabingwa kwa mara ya tatu. Naweza kuambia kwamba wawe na matarajio makubwa kwa kuwa tumeona kwamba Jose Mourinho ameshamsajili Zlatan Ibrahimovic. Msimu uliopita Manchester United kwa kweli walikuwa na shida katika nafasi ya namba 10. Rooney sio Rooney ambayo tumemzoea. Tumeona Juan Mata kwa kweli pia ameshindwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli. Kwa hiyo ni vizuri kumsajili Mkhitaryan, mchezaji wa Borussia Dortmund ambaye kwa kweli ana uwezo mkubwa wa kucheza kama namba 10. Na bado of course kuna pengo katikati. Nimemzungumzia Bastian Schweinsteiger ambaye kwa kweli kwa mtazamo wangu ni vizuri kama anauzwa, lakini kwa kweli wanamhitaji mchezaji kama Paul Pogba.
Ule anasema kama wewe ni mshabiki wa Man United unaweza kukaa mkao wa kula wa kuburudika katika msimu ujao, kwa maana kwamba Man United kwa mujibu wa maelezo ya ule wamejipanga safari hii, na Haji Mwilima pia ameweza kuchambua uwezo wa Man United. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tunarudi kuendelea kuzichambua timu hizi za Premier League kule Uingereza. Mtazamaji wa TBC1 naendelea kuangalia Football Family. Tunaenda moja kwa moja kwenye kuzichambua timu hizi za Premier League. Haji Mwilima, Arsenal.
Arsenal ndani ya hiyo miaka ambayo nimesema, msimu wa nasema msimu wa 25, ina maana misimu 24, Wamekuwa ni watu ambao mwanzoni Arsene Wenger analeta matumaini kwa mashabiki na hasa anapotengeneza timu yake, timu ya vijana wanacheza mpira mzuri na anapata tabu sana wakati anapoenda kumalizia msimu, kwa sababu vijana wake mara nyingi wanakuwepo mwisho wa msimu wanakuwa aidha wamechoka au kutokana na mashindano kuwa mengi wanashindwa kuweza kuwatunza, kwa sababu saa nyingine wanakuwepo aidha wana maumivu na nini. Kwa hiyo kikosi chake kinakuwa mara nyingi hakiwezi kufikia matunda, tofauti na wakati ambao Arsenal wakati akichukua ubingwa Wenger alikuwa na wachezaji ambao walikuwepo kidogo wana umri umeenda. Ukiongelea Thierry Henry wakati anachukua ubingwa mara zote alikuwepo tayari ni mchezaji ambaye ameshapea. Vile vile kina Tony Adams, kina Vieira, unaweza kuona kikosi hichi ambacho kilikuwa kimetengenezwa na watu ambao kidogo walikuwepo wana umri mkubwa, lakini wana uwezo wa kuvumilia pia. Sasa kwa misimu hii ya karibuni, hasa wakati huu ambao timu za Uingereza zimekuwa na uwekezaji mkubwa, na unakuta Arsene Wenger anapata tabu kwa sababu wachezaji wengi katika vilabu tofauti wananunua wachezaji ambao ni ghali, ambao wanaweza wakaleta matunda. Kocha kama Jose Mourinho tunamuongelea au Conte hawezi kutaka kuweka wachezaji ambao watachukua muda mrefu kuchukua vikombe kutokana na uwekezaji wa matajiri wao kwenye vilabu. Kwa hiyo Wenger amekuwa ana uwezo kuendelea kubaki Arsenal kutokana hana pressure kubwa kwa wawekezaji wa timu ya Arsenal, lakini bado hatuna matumaini kama anaweza akafanya vizuri msimu unaokuja kutokana na hali ya jinsi ambavyo tunaona vilabu mbalimbali vinavyosajili. Man City wameleta kocha mzuri na bado wananunua wachezaji wazuri. Chelsea tunaona Conte amekuja na ana falsafa zake vile vile, lakini kuna wachezaji wazuri ambao wanawataka kwenye soko. Mourinho tayari ameshatuonyesha mfano wachezaji bora wanaenda Man United.
Umemsikiaje Bulima akichambua Arsenal? Una nini cha kuongezea? Lakini baadaye moja kwa moja tuingie kwenye timu nyingine ambayo ilifanya vizuri msimu ulio kabla, lakini baadaye ikaja kufanya vizuri, Man City.
Ndio, lengo la Arsenal msimu huu ni kushinda ligi kuu ya England. Tukumbuke kwamba hawajashinda taji hiyo tangu mwaka 2004. Kwa hiyo nafikiri kwamba washabiki wa Arsenal wana hamu sana kushinda ligi kuu tena. Lakini of course tunajua kwamba ligi kuu ya England ni ligi yenye upinzani mkubwa sana. Tunaona timu kama Manchester City, Chelsea wanajipanga upya pamoja na Manchester United ambayo msimu uliopita walikuwa na msimu mbaya, lakini naamini kabisa kwamba msimu huu watafanya vizuri tena. Na mpaka sasa kwa kweli Arsene Wenger amemsajili mchezaji mmoja ambaye mimi nafikiri ana uwezo mkubwa wa kuingia katika kikosi cha kwanza cha Arsenal ni Granit Xhaka, mchezaji kutoka Uswisi ambaye alikuwa anachezea Bayer Leverkusen huku nchini Ujerumani, and of course atawapa Arsenal nguvu kubwa zaidi. Lakini tukitazama Manchester United au Manchester City, wanawasajili wachezaji bora kabisa duniani. Tunaona Zlatan Ibrahimovic, Ilkay Gundogan. Kwa kweli mimi naamini kwamba Arsenal wanahitaji kumsajili mshambuliaji mpya kwa kuwa Giroud ingawa sawa hakuwa na msimu mbaya, lakini kama unataka kushinda ligi kuu kwa kweli unamhitaji mchezaji kama Jamie Vardy ambaye msimu uliopita alibeba timu yake ya Leicester katika mabega yake. Kuna tetesi of course kwamba Arsenal wanajaribu kumsajili Higuain kutoka Napoli, lakini tunajua kwamba Higuain ni mchezaji mwenye bei kubwa sana, na kwa kweli kama klabu kubwa zaidi kuliko Arsenal kama Real Madrid au Manchester City inajaribu kumsajili, mimi nafikiri kwamba Higuain ataamua kwenda Real Madrid na hataamua kwenda timu ya Arsenal. Lakini pia tulikuwa tunaizungumzia Manchester City. Of course Pep Guardiola ametoa huko Etihad Stadium sasa na atakuja na falsafa mpya. Alipokuwa Barcelona alipenda kucheza mpira wa tikitaka, tumeshawahi kuizungumzia mpira kushambulia sana, ya kupiga pasi nyingi, na of course atahitaji viungo wapya. Tunajua kwamba kuna nafasi kubwa kwamba wakina Toure pamoja na Fernando watahitaji kuondoka Etihad kwa kuwa hawana uwezo mkubwa wa kucheza katika mfumo wa Pep Guardiola. Toure huyu alipokuwa Barcelona, Guardiola hakuamini kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kucheza katika timu yake, maana Guardiola ndo alikuwa alimuuza kwenda Manchester City. Lakini mpaka sasa tumeona Ilkay Gundogan amekuja, na kuna tetesi kwamba wachezaji wengi zaidi kutoka ligi ya Ujerumani watatua Manchester. Kuna tetesi kwamba mchezaji kama Thiago ambaye anachezea timu ya Bayern Munich pia anaweza akaenda Manchester City. Thiago huyo pia alisajiliwa na Pep Guardiola wakati kocha huyo alikuwa anaifundisha Barcelona.
Unawaambia nini mashabiki wa Man City kwa sekunde 30?
Kwa sekunde 30 naamini kwamba Manchester City kwa kweli Mwaka huu wana nafasi kubwa sana kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England, kwa kuwa nafikiri watakuwa na kikosi bora kabisa, na vile vile falsafa ya Guardiola itawapa mafanikio makubwa. Guardiola ameshinda ligi akiwa Barcelona, ameshinda ligi akiwa Bayern Munich, na sasa lengo lake ni kushinda ligi kuu ya England akiwa
Haji Mwilima, tumemsikia ule, lakini tuje kwa Chelsea, moja ya timu ambayo ina washabiki wengi hapa nyumbani. Chelsea.
Chelsea pia ni timu ambayo mwekezaji wake Abramovich amejitahidi kupata walimu wazuri katika kipindi tangu ameingia kuweza kudhamini timu ya Chelsea. Lakini kwa muda mrefu wamekuwa kwa kubadilisha walimu na inaonekana kwamba kikosi bora zaidi cha Chelsea ni kile ambacho kilikuwa msimu wa kwanza ambao Jose Mourinho alisajili. Kwa hiyo kwa muda ambao sasa hivi wale wachezaji wanaenda, tunasema wamepevuka, wanaondoka katika viwango vyao, wamekuwa wanapata tabu kupata ubingwa au kupata ushindi. Tumeona misimu hii ingawa walijaribu kuleta wachezaji wapya, lakini falsafa ya Mourinho bado ilikuwa imeweza kudominate kwa wachezaji wengi ambao walikuwepo kama kina John Terry na kina Lampard ambao walikaa pale muda mrefu hata kama waliondoka, lakini bado unaweza kuona walimu wengine walikuwa wanapata tabu kila wakitaka kujaribu kubadilisha mfumo. Kwa hiyo kwa nafasi ya Conte kuingia Chelsea na kupewa nafasi kwamba anaweza akaleta watu ambao yeye anaweza kaamini anafanya nao kazi, atapata mafanikio. Naona kabisa kwamba Conte anaweza kufanikiwa, ingawa bado sijakuwa na uhakika kwa wao makocha wapya kwamba wengi wao wanaweza wakapata ubingwa, kwa sababu wanahitaji vikosi vyao kuvitengeneza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa msimu wa kwanza kutengeneza timu na kuchukua ubingwa inahitaji ufanye kazi, kwa sababu kuna timu nyingine ambazo ziko vizuri ambazo hazihitaji wachezaji wengi katika timu zao ili na kupata matokeo, kwa sababu tayari ziko vizuri kama Spurs au Leicester City mabingwa, hawahitaji wachezaji wengi ili kuweza kutengeneza kikosi chao, Everton. Kwa hiyo Conte anaweza kufanikiwa kutokana na falsafa ya wachezaji wengi ambao wapo Chelsea inataka kufanana na Mourinho. Kwa hiyo kwa staili yake yeye na jinsi ambavyo alivyotengeneza Juve, tunaona ni mtu ambaye anapenda sana kupaki basi, wanasema staili ya kudefense muda mrefu, ambao wachezaji wengi wa Chelsea wameweza kuwa nayo falsafa hii. Hata wale wageni ambao waliokuja vijana bado waliweza kuishi katika falsafa hii. Kwa hiyo Conte anaweza kupata mafanikio, lakini bado sijakuwa na uhakika kama kwa msimu wake wa kwanza anaweza akachukua Premier League.
Ule wakati Haji Mwilima akimzungumzia Conte na kupaki basi, nilikuwa naona unatabasamu, ulikuwa unafikiria nini?
Hami sana. Mwaka 2012 walifikia fainali ya ligi ya mabingwa kwa kuwatoa Barcelona kwa njia hii ya kupaki basi. Tunaona pale Camp Nou wachezaji wa Roberto Di Matteo, kila mchezaji kasoro Didier Drogba alicheza kama beki wa kati. Kwa nafikiri kwamba hii pia ni mfumo ambao inaweza kuwapa Chelsea mafanikio makubwa katika ligi ya mabingwa, lakini pia tunajua kwamba Conte kikawaida ni mchezaji, ni kocha ambaye anapenda kucheza mpira wa kushambulia pia. Tumeona Juventus huko nchini Italia chini yake walikuwa wanafunga magoli mengi sana.
Haji Mwilima, tunaona jinsi gani washabiki wa soka Tanzania wanafuatilia ligi ya Uingereza. Unakiona kitu gani ambacho Watanzania wanaweza, washabiki wa soka wanaweza wakakipata katika msimu ujao wa ligi ya Uingereza, Premier League?
Msimu ligi itakuwepo ngumu kutokana na kuwepo na makocha bora, Conte, Guardiola, Mourinho, wote makocha watatu hawa ambao mimi nasema ni makocha bora duniani, wote watakuwepo katika ligi moja. Kwa hiyo tutegemee ligi itakuwa ngumu, lakini nataka tu niwajuze mashabiki kuwa kwamba ligi ya safari hii watashangaa, ligi hii itakuwa haina nembo ya Barclays ambao msimu mrefu sana, miaka mingi tumeona kama tumezoea kama itakuwepo, lakini nembo hiyo haitotumika. Kwa hiyo ni msimu ambao utakuwepo mpya, kuna vitu vingi vipya, kwa hiyo watu wategemee vitu kama hivyo.
Sema Haji Mwilima, kutakuwa na mabadiliko katika msimu huu unaokuja wa Premier League. Kuna vitu ambavyo tulizoea kuviona hatutaviona, lakini Premier League itakuwa na mambo mengi ya kusisimua na tutaendelea kuchambua ya Premier League, tetesi na vilabu. Tumeanza na vilabu vichache vya ligi kuu ya Uingereza, tutaendelea katika juma lijalo na vingine, lakini sasa tunabaki hapa hapa nyumbani. Mtazamaji wa Football Family, tunaona sasa kwamba Premier League itakuwa na matukio mengi, kuna mabadiliko yatakuwepo. Haji ameshagusia yale ambayo hatukuyazoea, lakini sasa tunabaki nyumbani katika kumaliza kipindi hiki Kuona kile ambacho kimejiri hapa nyumbani. Da Young African ni mabalozi wetu tayari wanashiriki michuano mikubwa kutafuta klabu bingwa barani Afrika. Kuna mengi yametokea na Haji yeye atatuambia hasa nini tafsiri ya ile michezo ambayo Da Young African wameshiriki. Haji Mwilima, Da Young African mabalozi wetu wamecheza mechi hivi karibuni Medeama, timu kutoka Ghana. Yanga wameshindwa kutumia uwanja wa nyumbani kuweza kutoa matokeo mazuri. Nini tafsiri ya kile ambacho kinatokea na unashauri nini kwa klabu ya Yanga ifanye ili iweze kupata mafanikio zaidi katika michuano hii? Haji Mwilima.
Sisi mpira wa Tanzania tunapata tabu kutokana na tunasema wachezaji wetu ambao wanacheza ligi ya nyumbani hawana exposure. Alafu vile vile bado ligi yetu pamoja watu wanaamini kwamba imeanza kuonekana kama ni ligi bora kutokana na timu nyingi kujaribu kusajili wachezaji kutokea nje, lakini bado timu zinapata tabu kwa wachezaji hao hata wageni wanapokuja wanakuwa hawawezi kutusaidia. Ukitaka kutizama ligi kwa mfano ya Ghana, ukitizama katika rank ya mpira duniani, rank ya FIFA, unaweza kuona Ghana wametuacha mbali sana. Karibia wao wako wa 35, sisi tupo wa 128. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba labda Medeama ni timu ya kawaida. Kwa hiyo kwa maana moja vile vile unaweza ukasema kwamba ligi ya Ghana, mchezaji anaweza akawa anacheza ligi ya nyumbani ya Ghana na akatoka moja kwa moja akaenda kucheza klabu yote kubwa duniani na akaingia katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inaonyesha mfumo wao wa kuandaa wachezaji wao uko vizuri kuzidi sisi ambavyo tunavyoandaa. Kwa hiyo mara nyingi timu zetu zimekuwa, mimi napenda kusema kwamba zimekuwa zinacheza mfumo wa kucheza katika magazeti. Waandishi wa habari wanaandika ubora wa timu kutokana labda na zile timu zetu za ndani hapa tunavyocheza, labda timu inashinda goli 5, goli 6. Kwa hiyo tunaamini tayari labda timu imeweza kuwa ni timu bora, lakini timu zetu bado hazijakuwa vizuri. Na tatizo la kwanza ni kwamba ligi yetu ya ndani bado haijakuwa vizuri. Kwa hiyo hatutegemei kwamba timu ambayo inaweza ikacheza na timu hapa ikashinda goli 5, goli 6, alafu ikaenda ikacheza na timu ambazo zinatokea Misri, kwamba tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu timu zetu hizi nyingine zinakuwa ziko ni dhaifu sana kuwepo hata katika mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Na unaweza ukasema kwamba kuna timu ambazo kabisa hata hawa wachezaji wa kimataifa tunaowaita hawapo katika hivyo vilabu. Kwa hiyo unaweza kuona timu hizi zinakosa ujuzi zinapokutana na hizi timu kubwa ambazo zinakuwa na wachezaji hawa wa kimataifa. Na mara nyingi unaona timu hizi ambazo wanacheza wachezaji wa kimataifa kama zinabakia ndo vile vile zinapishana, zinabadilishana nafasi tu. Kama sio Yanga atakuwa Simba, kama sio Simba atakuwa Azam. Kwa timu hizi ndio zimedominate mpira kutokana na kuwa na uwezo wa kusajili wachezaji kwa pesa nyingi, vile vile zinakuwa na uwezo wa kusajili angalau wachezaji kutoka nje katika vikosi vyao. Lakini si hivyo tu, hata wachezaji ambao wanatokea katika timu zetu ndogo ambazo zinakuwepo wanachipukia vile vile huishia mikononi mwa timu kubwa, na ananunuliwa timu kubwa hata kama hapati nafasi ya kucheza, lakini yeye anachofurahia ni yeye kwenda kucheza katika timu kubwa. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yapo. Tunaamini kwamba labda soka letu likibadilika, ligi yetu ikibadilika, tunaweza tukapata timu nzuri. Kwa hiyo Yanga yuko katika kundi gumu, yuko katika kundi ambalo lina timu ambazo zina uzoefu kama TP Mazembe na hawa Medeama, ingawa wanaonekana kama hawajawahi kushinda ligi ya kwao, lakini wameshawahi kushinda mashindano ya ndani ya kwao na sio timu ya kawaida. Vile vile tumeiona wamekuja hapa na Yanga wamecheza. Na kwa nini tunapata tabu kushinda mechi zetu za nyumbani? Kwamba sisi vile vile hatuwezi kucheza mechi zetu za nyumbani kwa sababu mechi za wenzetu wanajiandaa zaidi wanapoenda kucheza nyumbani kuzidi.
Mtazamaji wa Football Family, Haji Mwilima huyo ameweza kuchambua kwa kina kile ambacho kinatokea, lakini pia ametoa ushauri juu ya kile ambacho The Young African mabalozi wetu wana nafasi bado ya kuweza kufanya vizuri kwa kujifunza na kuto kudharau pengine timu kama Medeama ambayo nchi yao wenyewe ipo katika kiwango cha juu kisoka. Na hadi kufikia hapo ndiyo tunahitimisha kipindi hiki cha Football Family kwa siku ya leo. Unaweza kukiangalia kipindi hiki kupitia mitandao ya kijamii kwenye channel ya YouTube, andika tu Bongo Football Family utavikuta vipindi vilivyopita, lakini pia unaweza kutembelea www.mjengwablog.com, unaweza pia kuvikuta vipindi vya nyuma vya Football Family. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, aliyekuongozea kipindi hiki ni mimi Majidi Mjengwa.